Hakuna nafasi, hakuna nafasi. Somo langu linasema hakuna nini? Hakuna nafasi kila kona. Sina wewe unajua au hujaelewa? Ukiwaza kutaka kwenda kufanya biashara, huelewi ufanye biashara gani? Kwa sababu vitu vyote vimeshikwa, kila kitu kimekama. Haleluya! Kila kitu kimefanyaje? Kila kitu kimefanyaje? Ukifikiria kusema nataka nianze kupika supu, wapika supu ni wengi. Ukisema ngoja leo nianze kuokota, nianze kununua makopo, wauza makopo ni we. Sijui kama unanielewa vizuri. Kila unachokiwaza hakuna nafasi. Nikupe mfano mdogo. Haleluya. Nikupe mfano mdogo. Gari, nani alishawahi kutoka Morogoro anakuja hivi? Anatoka Morogoro anakuja Dar es Salaam. Alishawahi kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam. Mmenielewa vizuri? Tunaelewana vizuri? Nani alishawahi kuanzia hapa Banana kwenda Kariakoo? Si mko hapa Wakitunda mnaendaga Banana kwenda kutoka Banana kwenda Kariakoo? Vipi foleni yake? Eh? Vipi foleni yake? Unapotoka Morogoro ukifika Mbezi au Kibaha, kila gari inatafuta nafasi ya kuovertake ili iweze kupita mbele, na kila mtu anakimbizana apate muda wa kufika mahali anakokwenda. Sababu gani? Kila sehemu hakuna nafasi. Tunaelewana vizuri? Kila sehemu hakuna nini? Nafasi. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho wewe unafikiri kwamba ni rahisi. Sio kama naongea na watu. Hakuna kitu chochote ambacho wewe ni rahisi. Leo hii uko hapo, kuna vitu na feli na unashindwa kufanya. Kwa sababu gani? Hakuna nafasi. Ukitoka Arusha na maparachichi, ukifika Mbezi, kabla hujafika ukipiga simu naambiwa gari 25 zimeingia na maparachichi. Ukitoka Mbeya na maharage, ukifika njiani ulikuwa unaambiwa bwana, sasa hivi maharage hakuna. Unapofika karibu na Mbezi unaambiwa kuna gari 32 zimeingia zimejaa maharage. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Ukisema sijui nimeenda kununua mahindi fulani, unasikia taarifa kwamba mahindi sehemu fulani yanauzika. Ukifika unaambiwa usishushe kwanza, kwa sababu huko malori mengi yamejaa mzigo, hakuna nafasi. Ukitaka kuolewa unaangaza angaza, wanaume mbona unaona barabarani wako wengi, wanatembea warefu wafupi, lakini ukitazama wa kwako hayupo. Eh? Wa kwako hayupo. Unaona mijitu mirefu haina pete mikononi, lakini ukijiuliza kwani wa kwangu yuko wapi hapa? Hakuna nafasi. Mwambie mwenzako hakuna nafasi. Mwambie mwenzako hakuna nafasi. Mwambie tunaingia kwa nguvu. Mwambie tunafanikiwa kwa nguvu. Tunapenya kwa nguvu. Hakuna nafasi. Haleluya. Hakuna nafasi. Si ndio? Gari zikiwa zinatoka Mbezi, zikiwa zinatoka Morogoro, zikifika kuanzia Mbezi na kuendelea, ni ufundi wa dereva anapoona mpenyo kidogo wa kuovertake, tena sehemu ya kuovertake iwe na ruhusa, iwe na nini? Na ruhusa. Kama hairuhusiwi atakaa nyuma ya mwenzie muda wote, anafata nyuma. Kwa sababu gani? Hakuna nafasi. Na kila mmoja aliyoko barabarani ana mawazo ya kuovertake, ana mawazo ya kupita mbele, na kila mmoja aliyoko hapa ana mawazo ya kufanikiwa, ana mawazo ya kuinuliwa.
Ana mawazo ya kupenya na kufanikiwa, kila mmoja aliyopo. Na kuna mwingine ana mawazo ya kusema mwaka huu Mungu anisaidie niolewe, lakini hakuna nafasi. Tunawezaje kupita? Na Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tena anasema nao wenye nguvu wanauteka. Na Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba una force kuingia. Kila kitu una force kuingia, lakini kuwe na kanuni. Haleluya! Kwa sababu dereva hawezi kuovertake kama haruhusiwi, mstari ule haumruhusu kuovertake. Ata overtake kama mstari unamruhusu kufanyaje? Kuovertake. Tena awe na kipimo kwamba yule anayekuja kule atamuwahi, alafu aingie kwenye position yake. Hakuna nafasi kila kona. Tunaelewana vizuri? Hakuna nafasi kila kona. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu gani? Kila sehemu pamebana. Kila sehemu pamefanyaje? Pamebana. Lakini na Biblia haijawahi kudanganya. Inasema njia iendayo uzimani ni nyembamba, waionayo ni wachache. Haleluya. Njia inaenda upotovuni ni kubwa, ni pana, ila ya kwenda uzimani inaendaga, ikifika sehemu inapotea, unaanza kuitafuta. Zakayo alikuwa ni mfupi. Jamaa alikuwa ni mfupi. Naomba mtu mmoja niletee kiti hapa. Zakayo alikuwa ni mfupi. Tena alikuwa ni mtu mkuu, mtoza ushuru, msimamizi wa ushuru. Haleluya. Akiwa ofisini, habari za Yesu Kristo akazisikia kwamba Yesu alikuwa Kapernaumu aliponya. Anazisikia kwenye masikio akiwa ofisi. Akasikia kwamba Yesu alikuwa Galilaya aliponya, akiwa anasikia kwenye masikio. Habari zikaenea kila kona. Akajiuliza, huyu Yesu ambaye nasikia na makundi mengi ya watu wanamfuata nyuma, ni nani huyu? Ni nani huyu? Leo nataka nikamuone. Leo nataka nimuone. Akajichekecha, akajiona mimi ni mfupi. Kwa kusanyiko hili litakalokuja ambaye linamfuata, je, nitamuona? Hakuna nafasi. Mwambie mwenzako hakuna nafasi. Mwambie tunapenya. Hatuingii, ila tunapenya. Mwambie tuna force kuingia. Mwambie tuna force kufanikiwa, ila kwa kanuni. Haleluya. Wakati Zakayo yuko ofisini na kompyuta yake anaangalia, anaratibu vitu vyote, akili zinampa kwamba leo nimesikia taarifa kwamba huyu mtu anaweza akapita maeneo haya. Biblia inasema Zakayo akainuka, akafunga makablasha yake yote. Haleluya. Akafunga makablasha yake yote. Jina la Bwana libarikiwe. Akaenda akatafuta mahali pa position. Kwa nini anatafuta mahali ambako ataonekana? Kwa sababu gani? Hakuna nafasi. Yesu alizingirwa na watu wengi. Sasa nawezaje kuonekana? Nawezaje mimi nikamwona huyu Yesu? Akaona mimi nitatafuta mahali ambako Yesu ataniona. Haleluya. Akauangalia mkuyu. Mkuyu kawaida yake unatereza. Mkuyu haunaga, mkuyu huwa hauna mafundo mafundo ya kukanya. Nani anayejua mkuyu? Ule mti wa mkuyu haunaga mafundo ya kukanyaga. Wenyewe ni unatereza kama mbuyu. Akapanda. Akatafuta kwenye tawi ambalo anajua lazima atalenga, atapita maeneo haya. Akajiposition. Ila lengo, nataka nimuone Yesu. Wow! Nitamuonaje wakati mimi ni mfupi?
Nitawezaje kufanikiwa wakati mimi sijasoma? Nitawezaje kuwa tajiri wakati mimi sijasomea biashara? Lakini naweza kufanikiwa kwa njia gani? Maanake ni pafinyu pembamba, ni lazima ujiposition. Akajiposition. Alipokaa katika mkao huo, watu, msururu wa watu kibao. Yesu alipotazama kwenye mkuyu akaona kamtu kafupi kako kule, kwa sababu Yesu ni Mungu. Hakuwa na shida ya kujua jina la Zakayo, kwa sababu jina la Zakayo alimpa mwenyewe. Hakuwa na shida la kujua jina la nani? La Zakayo, kwa sababu yule mama yake wakati anamtaja huyu Zakayo, mama yake aliambiwa na Yesu, mtaje huyu kwamba ni Zakayo. Mimi niko mbinguni, siku nitakapokuja tarehe nitakapokuja kuokoa nitamkuta Zakayo akiwepo, na yeye atakuwa kielelezo cha mambo yangu. Huo ni mpango wa Mungu. Haleluya. Yesu akamwona Zakayo, akamwambia Zakayo, teremka hapo ulipo. Zakayo akateremka haraka. Haleluya. Msafara ulikuwa unaelekea hivi, ukageuka ukaelekea kwa nani? Kwa Zakayo. Watu wakajaa kwa Zakayo, watu wakarindima kwa Zakayo, watu wakafurika kwa Zakayo, watu wakajaa kwa Zakayo. Haleluya. Kwa sababu gani? Hakuna nafasi mahali kokote, iwe ni mbinguni kwenda, hakuna nafasi, kuna ukuta unakuzuia. Iwe ni biashara, hakuna nafasi. Iwe ni kuolewa, hakuna nafasi. Kila sehemu hakuna nafasi. Haleluya. Sasa wewe ni kutafuta kujiposition kwenye sehemu ambayo utajua utapata nafasi. Sasa wengine waliotaka kuolewa wakajiposition, wakaamua kuvaa nguo fupi. Kusema ngoja nionyeshe makalio na kiuno ili kusudi niolewe. Ikawa ni doea doe. Sasa sio kuolewa tena, ikawa ni nini? Doea doea. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu walijiposition katika njia sio sawa sawa. Vaa hivyo hivyo ulipo, gauni lako hivyo hivyo ulipo, lakini kaa katika mkao wa kimungu, alafu Bwana atasema ya kwamba mtoto wangu amenisubiri muda mrefu, leo namfariji. Haleluya. Haleluya. Sasa hakuna nafasi kila kona. Ngoja tusome maandiko. Naomba nisomee maandiko machache hapa. Luka 5:18.
Inasema, na tazama, wakaja watu wanaomchukua kitandani, mtu mwenye kupooza.
Wakaja watu kumchukua kitandani mtu mwenye kupoza,
Wakataka kumpeleka ndani
wakataka kumpeleka ndani Na kumweka mbele yake.
na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi,
Hata walipopata nafasi, hata walipopata,
no, walipokosa nafasi.
Tulia kwanza. Biblia yako inasema hata walipopata nafasi. Rudia tena. Wengine hawajaelewa, wengine wanakubaliana na mimi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sikiliza, kulikuwa na kongamano kubwa katika nchi ya Israeli, katika mji wa kibiashara unaitwa Kapernaum. Kapernaum? Naongea na watu mahali hapa. Huo mji unaitwa Kapernaum. Kulikuwa na kongamano kubwa katika mji wa kibiashara. Haleluya. Sasa watu walikuwa wamefurika kuanzia kwenye milango. Watu wamefurika kila kona. Haleluya. Wamejaa kila kona, hakuna nafasi. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mgonjwa aliyeugua siku nyingi, lakini watu wanne wakamchukua kutoka kule waliko. Walipofika pale Kapernaumu, mahali ambako Yesu alikuwa anafanya kongamano, wakakuta kwenye mlango watu wamejaa. Wakakuta kila kona, wakazunguka, watu wamejaa, hakuna nafasi. Haleluya. Walichofanya, Wakapanda juu ya dari, wakafika juu ya dari juu, wakabomoa mabati yale yaliyoko juu, wakamchukua yule mtu pamoja na godoro lake, wakafunga godoro na kamba, wakaenda mpaka juu, wakaenda mpaka juu, wakatafuta position, mahali ambako Yesu yupo, mahali ambako Yesu amesimama, wakalengesha kutoka hapo, wakaanza kumleta, akaja mpaka Yesu alipo. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoona ya kwamba hawa watu, ingawa palikuwa pamebanana, ingawa palikuwa hakuna nafasi, ingawa palikuwa ni pafinyu, lakini wamejaribu, wakapenyeza mtu wao, wakampitisha mtu wao, wakampenyeza mtu wao, wakamleta mpaka nilipo.
Amen. Amen.
Yesu akasema ya kwamba sasa inuka uondoke, imani yako imekwisha kukuponya.
Amen.
Kwa sababu umepenya mahali ambako hapapitiki.
Yes.
Nakwambia hakuna nafasi.
Amen.
Unatakiwa kupenya juu ya maisha yako.
Amen.
Nakwambia hakuna nafasi.
Yes.
Nakwambia hakuna nafasi.
Yes.
Unatakiwa upenye.
Amen.
Njia ni nyembamba.
Amen.
Unatakiwa upenye.
Amen.
Kwenye mafanikio ni pembamba, unatakiwa upenye. Biblia inasema Yesu alipowatazama akawaambia yule mgonjwa, inuka uende, imani yako imekuponya. Hakuna mahali ambako unapita kiurahisi. Kila maeneo hakuna mahali ambako unapita kiurahisi. Ukisema unataka kuanzisha biashara, unakuta biashara imekwisha kuanza nyingi. Ukisema unataka kuolewa, nafasi ya kuolewa inakuwa ni finyu. Lazima ujiposition katika maisha yako ili uweze kupenya. Sasa manake nini? Kama ukisikia hivyo, manake kuolewa ni uzi mwembamba. Sasa ukikaa kikahaba kahaba utavutwa geto. Utasikia nimemvuta kuvutwa geto. Unajua unashawishiwa leo leo na leo leo unaolewa. Na hujaolewa, kwamba unashawishiwa leo leo bila baba yako kujua. Akikupigia simu unampa simu mpenzi wako, ongea na mama. Ongea na mama. Ongea na mama. Na mama kwa sababu ana elimu anaanza kutangaza kule, mwanangu ameolewa. Piga simu, mama, mtoto wako niko naye, usio na wasiwasi. Come on, ulimchukua lini? Mtoto wako ni naye, usiwe na wa. Leo nataka nikuunganishe na mama, ongee na mama. Unamuondoa mama wasiwasi kwamba umefika mahali salama. Mahali haijatolewa kitu chochote kicholewa, umevutwa geto. Uzi ni mwembamba, mahali pa kupita ni pemba. Sio rahisi kila kona. Biashara sio rahisi hivyo. Unahitaji nguvu, unahitaji uweza, unahitaji neema ya Mungu iwe juu yako wakati wa wote. Usiishi kama watu wa dunia. Ishi kama ni mtu ambaye anataka msaada kutoka kwa Mungu, kwa sababu nafasi ni finyu. Wale watu wakaenda wakabomoa kwenye dari. Walipobomoa kwenye dari, Biblia inasema kwa sababu sehemu zote palikuwa pamejaa Kapernaumu hapo kwenye ile kongamano, alafu wakapenyeza mtu juu. Haleluya! Inaitwa breakthrough. Mwambie mwenzako breakthrough. Mwambie mwenzako breakthrough. Hamna sauti. Sema breakthrough. Tunaelewana vizuri? Hata we mwanaume ambaye unataka kuoa, pamoja na wanawake ni wengi, lakini wa kwako hayupo. Kwa sababu tabia za maisha ya watu walivyo, the way anaweza asilingane na we. Anaweza asilingane pamoja na wingi wa wanawake. Inaweza asilingane na wewe kwa sababu ya tabia, mifumo ya maisha, jinsi watu walivyo. Haleluya. Pamoja na wingi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila kitu tunapenya. Hakuna nafasi. Haleluya. Hakuna kitu rahisi. Maana yake hakuna kitu rahisi. Kila kitu kimebana. Ukisomea udereva leo, unasema nataka kwenda nimeshamaliza udereva, kinachofuata ni kutafuta gari. Unaweza kukaa miaka 5 unatafutaga gari la kuendesha, umesomea udereva. Ukisomea sijui ualimu leo, kinachofuata unaanza kutafuta shule ya kwenda kufundisha, huipati. Haleluya. Maana yake nini? Hakuna nafasi. Ukisomea uwakili leo, umemaliza uwakili, unasema sasa nimemaliza, Kuanzia kesho kutwa natafuta kazi ili nipate kazi nipate mshahara. Unaambiwa hakuna nafasi. Hakuna nini? Hakuna nafasi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na watu mahali hapa. Kila kitu unachofanya, naongea na watu ambao mnasoma hata leo. Nafasi haipo. Tafuta neema ya Mungu ufanye kitu tofauti na wenzako. Haleluya. Na wewe ambaye unataka kuoa, kaa katika mkao tofauti na watu wa dunia hii. Na wewe ambaye unataka kuolewa, lazima mtaani kwenu na mazingira yote unayofanyia kazi uwe tofauti na watu wote, wakusome tofauti. Na ili uwe dhahabu nzuri na ili uwe na thamani, watu wakusome tofauti. Wakikusoma tofauti, watasema binti huyu ni wa wapi? Wanasema tumejaribu hatujampata. Tumejaribu. Sasa kama unapatikana kiurahisi na hilo eneo lote taarifa zako wanazo. Sasa wanayekuja hapo wanapata taarifa mapema. Nani anayekuoa? Kwa mfano mtaani kwenu wanayekuja wanapata taarifa zako mapema kwamba usiku unatokaga, unajipodoa, unaenda kusimama barabarani. Na taarifa zako ziko wazi. Nani anayekuoa? Eh? Utaishia kuweka makeup mpaka uso utakunjamana. Makeup nzuri tu wakati wa baridi, jua likiwaka zinayeyuka. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Naongea na watu hapa. Kwa hiyo the way utakavyokuwa umekaa ndivyo thamani yako inayoongezeka. The way utakavyokuwa umejiposition ndivyo thamani yako inavyofanyaje. Lakini ukikaa kama kawaida ya dunia hii, haleluya, sijakukatalia mimi kupiga wanja, wewe piga tu wanja kama kawaida. Lakini the way maisha yako unavyoishi, mahali kokote unakofanyia kazi, mazingira unaishi mtaani, kila kona, watu wakusome tofauti. Watu waseme binti huyu ndio wa kuoa, kwa sababu watu hawataki mavurugu. Watu hawataki jitu hawataki kupiga, nataka kula chipsi. Watu hawataki shida hiyo. Wala chipsi na kuku na mbuzi na kitimoto, wale huwa ni wa siku moja. Lakini mtu wa kuoa kuja kukaa nyumbani lazima awe anajua kupika. Haleluya. Ongeza makofi. Sasa wewe siku za kwanza tu unapigiwa simu, unaanza kueleza shida zako. Unajua kodi sijalipa. Siku ya kwanza kodi hujalipa. Sijala. Yaani wewe kabla mimi sijakupigia simu ulikuwa hujala wewe? Ulikuwa ulagi? Kabla sijakupigia simu ulikuwa ulagi? Simu tu. Unapiga hatua tu mbili unapanda gari. Hello, message chini kuangalia hivi. Samahani, nataka nitumie 5,000 nikale na njaa. 0.0. Samu ukiona hivyo jiondokee. Ukiona hivyo jiondokee. Hata awe mrefu kama nini. Utaleta gugumaji nyumbani. Utaleta gugumaji nyumbani. Haleluya. Kidogo tu umeshajianika wazi mpaka nyumbani kwenu. Umasikini mlio nao, shida mlio nao, umeshasema zote. Na ndugu zako na hela ya kusuka hivyo dakika chache, yani hamjamaliza hata wiki mbili, ameshachoka. Kipimo hicho. Ndivyo mnavyokula mweleka. Alafu mkija baba, nisaidie. Nisaidie baba. Mchungaji, unajua kuna mtu anataka kunioa ameniacha. Kakuacha. Kakuacha. Hakuna hata maombi hapo. Nenda kajiweke vizuri. Hakuna maombi, nenda kajiweke. Nenda kaishi maisha ya kuwapendeza wa. Sasa hapo hakuna cha maombi, utanisumbua bure, nitamaliza upako wangu bure. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Hakuna nafasi. Ili uingie ni lazima ujiposition katika namna nyingine. Yaani uwe tofauti na watu wengine. Haleluya. Nimekuambia ukiuliza leo sasa hivi parachichi, utakuta malori pale yamejaa parachichi. Shambani yanavunwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ukisema wewe unaringa leo kuolewa, kuna form 4 wanamaliza huko. Kuna mazao mengine yanakuja nyuma yako form 4. Kuna form 6 inatotolewa inaku.
Ukiringa wewe hapa na miaka yako 32, 33, 34, unaleta eti oh, mimi sina nini nini nini, mimi bado nipo, bado nasubiri subiri mpaka atokee. Subiri, form 4 ikichipuka huko inazagaa mtaani. Watu wanazumu tu. Watu wanazumu tu. Watu wanazumu tu. Ikija form 6 watu wanazumu tu. Chuo kikuu watu wanazumu tu. Unaona tu harusi mara pande harusi huku, harusi kule, harusi kule, unavukwa tu. Shindo kwa jina. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hakuna nafasi. Sijui unanielewa vizuri? Ukipata neema mtu akasema nakupenda na akaonyesha upendo kwelikweli kwako, sema Mungu asante na kushukuru. Kama ni hela zitapatika, kama ni magari yatapatika, kama ni nyumba itapatika. Tunaelewana vizuri? Namaliza kwa namna ya kipimo cha upendo sio pesa. Sikiliza. Hizi ndio pesa. Alafu mtu anakwambia Samu una pesa, alafu mtu anakwambia nakupenda sana. Kwa sababu nani una pesa nakupenda, yani wewe peke yako kabisa. Samu ukija kukunjua mkono kaficha hivi, utamuona alivyokuwa wa ajabu. Utamuona mtu alivyokuwa, kwa sababu ile style ya upendo kulikuwa na vitu unampa. Kulikuwa na vitu. Siku kama hauna, hakuna upendo tena. Kipimo cha upendo ni pale ambako hatuna kitu, sio pale ambako tuna vitu, sio pale ambako tuna vitu, sio pale ambako tuna vitu. Kipimo cha upendo ni pale ambako hatuna nini? Hatuna kitu. Haleluya! Hicho ndio kipimo cha nini? Si sawa ndugu?